Tanzania na ni wakazi wa Dar es Salaam. Wanne miongoni mwao ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Mwanaume wa kwanza ana miaka 68 na wa pili ana miaka 55, wa tatu ana miaka 57 na wa nne ana miaka 41 na mwanamke mwenye miaka 35. Aidha, leo Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ametangaza uwepo wa wagonjwa wawili wapya waliothibitika kuwa na korona, na hivyo sasa jumla ya watu waliothibitika kupata maambukizi ya COVID-19 au korona nchini kufikia 32. Kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitika kuwa na maambukizi ya korona hapa nchini. Wa kwanza mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania na mkazi wa Dar es Salaam, tuliomtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania, mkazi wa Dar es Salaam, aliyetolewa taarifa hapo juu. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia watu watatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa ya elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Imesainiwa na Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo Jamii, Jinsia na Watoto.